Ukiuchukua huu mkataba umezungumzia territorial water. Territorial water maana yake ni maziwa na water bodies ambazo zinazunguka nchi, bahari, maziwa na kila kitu. Lakini ukienda na kipengele chake kimoja kimoja, umekupa maeneo ambayo ya kipaumbele ambapo mwekezaji na serikali wataanzia. Na kwa nini maeneo ya kipaumbele? Kwa sababu sisi pia kama nchi yako maeneo ambayo tunataka kuona yanachipuka kwanza ili yabebe mengine. Huwezi kuanza na yote pap. Ukianza na yote pap, kuna mengine ni redundant. Utakubaliana na mimi, tuna gati ya Nyamalimbe pale, ya Nyamawati, gati ya Chato ile tumejenga pale gati pale. Ikitua meli asubuhi inatoa nyingine kesho. Kwa huwezi kuleta mwekezaji wa nje akaja akaweka bilioni 200 pale afa akarudisha, hapana. Kwa hiyo kwenye mkataba huu imetaja territorial water kwa maana ya maji yote, lakini kwa kuanzia tunaanzia kwenye maeneo ambayo yatakuwa defined na kamati zote mbili. Na labda nirudi nyuma kidogo kwenye swali lako. Hiki tulichokijadili bungeni sisi kama wabunge tumejadili hoja ya kuruhusu serikali iingie mkataba. Umenielewa? Iingie mkataba na DP World mle bungeni. Yalikuwa ni yani, kwa mujibu wa katiba ni kwamba kabla ya serikali haijaingia mkataba ambao unagusa maslahi ya nchi, unakuja bungeni kujadiliwa. Ndio tulichokijadili kuiruhusu serikali iingie. Lakini mkataba halisi sasa wa kwenda kwenye kipengele kimoja kimoja ndio unaandaliwa sasa. Huu mkataba umefika bungeni mwezi wa pili. Haujafika bungeni mwezi wa tano. Umefika bungeni mwezi wa pili. Ukakabidhiwa kwenye kamati maalum inayoshughulika na sheria. Na ndani hiyo kamati ya sheria kuna mawakili wabobezi na maprofesa wamo mle ndani. Then baadaye ikatolewa ikapelekwa sasa kwenye kamati ya kisekta inayoshughulika na uwekezaji, mambo ya bandari. Baadaye wale watu wa bandari wakasema sawa, tumesoma, tumeona, sasa tunataka tukajiridhishe na huyu mwekezaji anafananaje. Kabla nyinyi hamjausikia huku, tulishafanya semina kama 10 za kuuliza kipengele kimoja kimoja na kupata majibu. Sasa hiki tunachokisikia kwenye vyombo vya habari tunafaidika zaidi sisi na uelewa huo, kwa sababu yako mambo mengine mtu anazungumza, unamsikia mtu huyu anazungumza hajui, lakini kwa sababu amepata nafasi ya kuzungumza unamruhusu.